Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, wapenzi watazamaji wa chaneli yetu hii ya Daarul Arqam Online TV, ikiwa leo ni tarehe 26 ya mwezi huu wa 7 mwaka 2025, tukiripoti katika kijiji hiki cha hapa Gayu wilayani Kondoa. Na alhamdulillah leo tumekutana na mwamba kweli kweli, bingwa kweli kweli wa kumsifu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunaye mzee wangu hapa, huyu anatokea katika ardhi hii ya Haubi, na alhamdulillah leo tunaye mengi zaidi ya kuongea naye hapa kuhusiana na harakati zake za kidini, kwa sababu tunamuona maeneo mengi sana katika nchi hii ya Tanzania, hasa Bagamoyo anafika, Tanga anafika, karibu Kenya kule anafika. Na alhamdulillah leo mpenzi mtazamaji, tumepata bahati kubwa sana kukutana na mwamba huyu, shekhe huyu, darwishi huyu, ambapo katika hadhara nyingi utamuona vile manjunju yake anayoleta katika kumsifu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mpenzi mtazamaji, kwa kwanza bana, mzee wangu jitambulishe kwanza, unaitwa nani na unatoka wapi?
Mimi naitwa Darweshi Rajabu Hassani Mtiko. Jina hilo ndio limejulikana hata paka Bagamoyo, inafahamika kwamba mimi ni Darweshi Rajabu Mtiko. Kwa nilijiunga na hakika na shehe wetu Shehe Shabani Ngolaji, tulikuwa tukitembea naye hata mpaka Itolwa wapi. Basi mimi ndivyo nilipopatia ujuzi hata hapo, ndio maana nikawa mjuzi wa kuweza kushirikiana na mazazi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Kadiria. Nilijiunga na Kadiria, ndio maana nikawa nimechukua sehemu zote hizi. Mimi nikienda mahali popote pale, mimi sichagui nani, sichagui yule tarika mahali popote pale, ikiwa ni Shadhili naingia, ikiwa ni Zaharau nipo tu, mimi nashirikiana, kwa sababu tunakutania katika shina moja la Allah mwenyewe, jina tukufu, jina la Mola wetu zito lenye kilima kizito, ndio mahali tunapokutania na hizi tarika zote. Ndio maana na mimi nikapata ujuzi, kila mahali mnaniona natakiwa nafika hapa nashughulikia hapa nashughulikia. Mimi sichagui tarika yoyote ile naiona ni sawa, mradi iko kwenye shina la Allah.
Allah.
Ndio maana mimi nikawa naonekana mara kwa mara.
Sasa mzee wangu, ipi siri yako wewe? Wanapenzi watazamaji nataka kujua ipi siri yako wewe ya kutembea sehemu mbalimbali, kwa sababu paka Soya tunakuona. Siri, kuna kitu gani katikati hapa?
Kule ni watu wananipendelea kuniita, wakiniita basi na mimi ndio nafuata ule, wengine wanajitolea hata nauli ya kuweza kuchukua, nikaenda nikaboresha sehemu yake, ndio maana nikawa nimeenea mahali popote. Wakiona wana shughuli kama kwenye Tarika Kadiria basi wananiita, wakiwa katika Shadhili wananiita, basi wanajitolea wengine kutoa nauli ya kuweza kutembelea kwenye gari. Ndio maana nafika mara kwa mara sehemu zote hizo. Naam.
Hasa kwa kumalizia, vipi unamfahamu vipi Sheikh Khalifa? Sheikh Khalifa unamfahamu vipi?
Sheikh Khalifa nilimfahamu, yeye alikuwa ni kipenzi changu kabisa. Hata nikianza kuanza machachari yangu ya kuweza, kabla sijaanza anaanza kuniweka hata pesa kwa kufuatana, kwa kunijua kwamba ule ujuzi wangu. Yeye alinipenda sana Sheikh Khalifa. Ndio maana nikawa hata hivi sasa nikaona siwezi kushinda kwa sababu yeye amekufa, lakini ndio nikaona nikafikie kipenzi changu, alikuwa kinitunza hata kunipenda. Ndio maana hata nikafika hapa kuja kushirikiana na
Jana nilikuona kuna kauli moja ulitoa kwa Kirangi, kuna kauli moja ulikitoa unasema asare. Hebu rudie, ulisemaje pale au ilikuwa ni vipi?
Ni wapi pale? Pale nilisema msione nimekuwa kichaa hii, haya ni madadi ya kuweza ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, msije mkaniona ni kama kichaa. Na alafu nikapiga aya moja pale nikasema kwamba ayatu ya ulil albabi, enyi watu mliokuwa na akili, Mnamzukuru Mola wenu kwa simama, ala kuuda, hata kwa kukaa, ala junubi, hata kwa kulalia migongo yenu, alafu la yatafakaruna, mnamtafakari Mola wenu. Je, Mungu ameumba mbingu bila nguzo? Bila hata. Basi ndivyo nilivyosema, nilipata basi madadi alipata pale, ndio maana nikasema msinione kama wendawazimu, ni madadi haya.
Haya ni madadi.
Haya ni madadi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana nikawa nimepata madadi.
Ndio, ndio. La ilaha illallah. Na kwa kumalizia katika ardhi hii, kwa sababu jana tumemwona mheshimiwa waziri wa mifugo Dr. Ashatu Kijaji. Wewe ni mwenyeji katika ardhi hii bila shaka. Wewe ni mwenyeji katika ardhi hii, wewe ni mwenyeji
Mimi si nikwambia ni mimi ni tambarare chini kule, ile tu tulikuwa tukipanda kwa shehe wetu Ngolaji na shehe wetu Halifa. Basi hata tulikuwa na mridi, hata tukipita humu anatukaribisha na tunapiga mdadi pale hapa nyumbani kwake. Basi hata ndio tukaendelea hata na safari zetu. Ndio maana mimi nikawajua hao wote kwamba tulishirikiana na wao.
Na kwa kumalizia, vipi Sheikh Ngwalaji naye unamfahamu vipi almarhum?
Sheikh Ngolaji nilipofahamu kwa sababu sisi ni wanamridi na alikuwa anatuhamasisha. Yes, amesomea Bagamoyo. Basi tukawa na sisi, alipenda sana mridi wetu, ndio anatukaribisha. Hata nilikuwa nimefika nyumbani kwake, basi akasema oh, kipenzi cha amekuja kwanza kwa hapa, halafu kwanza akaniambia tena kaa hapa tena, nenda kwa mazako kule wakakuone. Nilitaka kufa tu bila kufika nyumbani kwangu, na leo nimefika nyumbani kwangu. Ndio maana nikamuona ni mzee, tulikuwa tukitembea, alikuwa mzee mzuri kabisa kuhamasisha katika tarika Kadiri. Na
Vipi maendeleo ya Uislamu katika kijiji hiki? Kwa sababu jana tumemwona Mheshimiwa Waziri wa Mifugo Dr. Ashatu Kijaji anazungumzia maadili siku hizi katika ardhi hii ya Haubi yamepungua. Anasema milimani hapo wanalima bangi, ni kweli?
Mimi hata mambo haya ya bangi mimi sina habari kabisa na ya.
Huna habari nayo?
Mimi haya mimi sishughulikii mambo kama hayo.
Wewe ni Mungu.
Wala mimi sitaki kusikia sehemu kama hiyo. Mimi kazi yangu ni kupiga madadi tu, na ukinitaka kunitafuta unikute kwenye madadi tu, lakini kwa huko hapo huko
Haupatikani. Haupataki kabisa.
sipatikaniki kule huko, hata wala sina habari ni wapi kuna banki, hakuna.
Lipi neno lako la mwisho kwa watu wa hapa Aubi na watazamaji wanaokutizama eti muda huu hapa na Tanzania kwa ujumla? Una lipi la kuwaambia, la kuwahusia katika siku ya leo?
Siku ya leo mimi ni tuendelee tu na mambo ya Mungu tu na kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuzidi kutaja ili Mungu atupe rehema katika mji huu. Ndio kazi yangu tu, nikisema hiyo ndio nasema hayo, lakini haya mambo ya kupondokea katika dunia ya dunia, mimi hayo sipo mimi, ila tu nagombea mambo ya khera, kumtaja Mungu wetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndivyo.
Safari moja nimekuona pale Haubi kwa Sheikh Talha. Hatari vita na unakule unakwenda kule. Kwa Sheikh Talha.
Twala anafikaga kule, tulikuwa tunapiga tunakanyaga zafa nini aina mbalimbali. Lile la Mungu likitokea mimi sikosekaniki pale, kwa sababu naona hizo ndizo kheri zitatupeleka kwenye kwa Mungu kwa kheri. Wakati ukija kuulizwa utia kitabahu biamini, ukija ukiangalia haya tulikuwa tukifanya, ukiyaona ukiyasoma, basi unafurahi kwa sababu katika ulikuwa huku ndio kwenye uchumi wa thawabu, ndio ukapata kheri kule.
Kuna watu wanasema lakini kumswalia mtume ni bida kama sisi tunavyofanya.
Itawezekana kwa sababu kama wamayushikiki rasula, na mwenye kumpinga mtume baada ya uongofu kuingia amepatikana, ameambiwa, halafu akayapa mgongo. Mungu anasema tutafuatiliza kule kule anakotaka yeye, Hata akija akiitwa kwenye uongofu wao nakatalia pale yusulihi mpaka tuje tumuingize katika moto. Unaona sasa, sisi ndio maana mimi nikasikia aya hii, basi nikawa mimi nimejiunga mtume wetu Muhammad, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi. Mungu mwenyewe akatoa taukidi tena kwa taukidi, mswalie huyo mtume Muhammad watu wote. Sasa tena itakuwa tumkatae vipi na wakati ndio Mungu ametuambia hivyo.
Ndio. Tunakushukuru sana na asante sana. Kwa kumalizia mzee, una simu?
Na mimi sina simu, nimekataa simu kwa sababu itakuwa
Labda kuna watu wanataka wakupigie simu hapa. Wewe umekataa simu kwa sababu gani?
kwa sababu yangu, kwa sababu nitakuwa nina watanihangaisha sana. Sasa wakati ukipiga simu na umewapokea na ukishinda, basi itakuwa ni umekuwa umeshafanya kiburi. Umeshafanya kiburi kwa sababu amekupigia halafu wewe ukashinda kwenda, halafu hata ukashinda tena. Sema bana yeye nilikuwa na shule bana, mbona tulizungumza kabisa na wewe kabisa bana, kwa nini tena ushinda bwana? Lakini nikiwa sina simu basi najitetea kwamba jamani, hata yule kama mlimwambia jamani, mimi hakunifikia haraka nikakuta imeshapita siku hiyo. Sasa kule kama nitapata simu itakuwa na mara kwa mara, basi hata shughuli zangu siwezi kuzifanya. Maana nikiwa na simu hata kazi zangu za nyumbani siwezi kufanya, kwa sababu mara kwa mara nitakuwa napigiwa simu, basi nyumbani watakufa njaa kama itakuwa. Ndio maana nikawa na binya binya kidogo.
Unabinya binya kidogo.
Kama una simu huwezi ukabinya, mbona umepigwa na akakusikiliza. Basi hata kama huna simu utakuja kusema hata kuongopa ongopa, japokuwa ni ongo upo wa halali na ongo usiokuwa wa halali. Ndio maana mimi nikawa sina simu, sababu wakati wote ni mara kwa mara. Ama wewe angalia, sina simu nahudhuria sana. Je, nikiwa na simu si hatari? Hata nyumbani nitakuwa shughuli zitakuwa zimekosekana kufanya.
Ndio. Tunakushukuru sana, asante sana. Basi mzee wangu tupate dua ya mwisho.
Naam.
Tupate dua ya mwisho basi.
Dua ya mwisho, alhamdulillah rabbil alamin, assalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam.
Amin. Amin.
Ya Allah, ya Allah, ya Allah.
Amin. Amin.
Ewe Mwenyezi Mungu, sisi tuko mbele yako na wewe umesema niombeni nitamjibuni.
Amin.
Hakika tuko tumesimama hapa. E Mungu, kama ulivyosikia wewe unaona ya ndani hata ya nje unayaona. E Mungu, ndio tunakuomba kwa baraka za mtume wetu Muhammad. E Mungu, tunakuomba tukubalie dua yetu kwa baraka za Sheikh Abdul Qadir Siratul Aziz. E Mungu, tunakuomba tukubalie dua yetu. Mungu, wewe si ndio mwenye kutusimamia uhai wetu, na we, Mungu na wewe usingizi ukupati na wala kulala wewe hulali, na viliomo katika mbingu na ardhi ni vyako peke yako ya Allah. Nani ambaye dua pasina idhini yako ya Allah? Mungu, tumeinua mikono yetu, utuonee huruma, kuturudisha na mikono mitupu ya Allah, ya Allah, ya Allah. E Mungu, nitasoma majina yako yale 99 haraka haraka, kwa sababu muda wetu umeshaingia, tutazidi kuomboleza, tutakuwa tumechelewa ya Allah. Wewe umesema niombeni kwa majina yangu matukufu, mengine ya kutulinda na mahasidi, mengine ya kutuondolea balaa, mengine ya kuweza kutupenda ya Allah, mengine ya kutuongezea elimu tupate kukujua zaidi ya Allah. Ya Allah, nasaluka ya man huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa arrahman arrahim almalik alqudus salam المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البريء المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العالم القابض الباسط الحفيظ رفيع المعز المضل سميع البصير الحكم العادل لطيف الحليم العظيم الغفور شكور الولي الكبير الحفيظ المقيت الجليل الكريم راكب المجيب العاصم الحكيم الودود المجيد الباعث شهيد الحق الوكيل المتين القوي الولي الحميد المحصي المبدئ المعيد المحيي المميت الحي القيوم أحد صمد القادر المقتدر المؤخر ظاهر Albatin, Alwaliyu, Almutaaliyu, Albarru, Tawabu, Almuntakim, Rauf, Rahim, Almalik, Almulk, Dhul Jalali wal Ikram, Almuqit, Aljamiu, Alghaniyu, Almughniyu, Almaniu, Alnafiu, Nuru, Rashid, Rabb, Sabur. E Mungu, na lile jina la 100 umelificha. E Mungu, sisi hatujui tujazie ya Allah. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm ma fi samawati wa ma fil ardi man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a samawati wal ardi wa la ya'uduhu hifdhuhuma huwa al-'aliyyul 'azim. Allahumma asrif 'anna su'a bima shi'ta fa shi'ta innaka ala ma qadir. Allahumma asrif 'anna su'a bima shi'ta fa shi'ta innaka ala ma qadir. Allahumma asrif 'anna su'a bima shi'ta fa shi'ta innaka ala ma qadir. Ya ni'mal maula wa ni'man nasir, ghufranaka rabbana wa ilaikal masir, la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Yaf'alu Allahu ma yasha'u bi qudratihi wa yahkumu ma yuridu bi'izzati ya hayyu ya qayyum ya badi'as samawati wal ardi ya dzal jalali wal ikram bi rahmatika ya arhamar rahimin. E Mwenyezi Mungu, nakuomba kijana wetu, kijana wangu hakika ameniweka kwenye vyombo. E Mungu, nakuomba umulinde mashariki, magharibi, kaskazini kama ulivyokuwa kumlinda mtume wako Muhammad sallallahu ya Abu, mlinde na watu mahasidi wale wenye kuhusudu, weka pasi usipate kumuona kila atakayekuja na shari. E Mungu, zivunde siweze kudhamiri ya Allah. E Mungu, umpe elimu na hulka zako ziwe awe maghfuru jamil khataya, apate kukujua zaidi ya Allah, ya Allah, ya Allah. Rabbana ighfir lana dhunubana waghfir anna sayiatina wa tawaffana ma'al abrar. E Mungu, tunakuomba utuondolee makosa yetu ya Allah, na uje tufufue na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwani mtume wetu Muhammad ndio atakuja kupata mazungumzo siku hiyo ya Allah. Mtume wetu atakuja kusaliti amri za umma zao, watakuja kuombea na mtume wetu Muhammad. Wao watajiambia kwamba sisi tulikuwa na makosa, mtume wetu ndio hakupata makosa yote ya Allah. Ya Allah. E Mungu, tuje tuwe pamoja na mtume wetu Muhammad katika pepo ya Firdausi ya Allah, ya Allah. Rabbana wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina rabbana innaka raufur rahim. E Mwenyezi Mungu, ndugu zetu waliotangulia mbele yako, e Mungu, tunakuomba wapanulie makaburi yao, yawe nafasi, yawe na nuru ya Allah, na wafuatilize na mambo yao mazuri. E Mungu, na uje usimamie ile siku ya shida na tabu, siku ya Kiyama. Hakika ni siku ya shida na tabu, watu kimbiana baba na mama, ndugu na marafiki. E Mungu, ndio tunakuomba marhumu wetu uje wasimamie ya Allah. E Mungu, na sisi ni marhumu watarajiwa, tunakuomba ya Allah uje tupe kitabu chetu kwa mkono kulia na tufuatilize na neema zetu tupate kuja kufurahi ya Allah. Mungu, usije ukatupa baridi kali na jua kali pamoja na marhumu wetu ya Allah, tuwe katika neema zako tu ya Allah. E Mungu, na uje turufaishe katika viti vya kifahari tukitumia neema zetu kama ulivyotuahidi katika Qur'ani yako ya Allah, ya Allah, ya Allah. E Mungu, na uje tubakizie vijana wenye kung'ang'aa kama lulu zimetawanya ya Allah, sisi pamoja na marhumu wetu ya Allah. Mungu, tumesema mkija mkipata neema hiyo ni ufalme uliokuwa mkubwa. Mungu, ndio tunakuomba tuje tupate ufalme uliokuwa mkubwa. E Mungu, tuje tuwe kama wale utakuja kuambia katika pepo yako, kuleni na kunyweni kwa masiku yale mlikuwa mkifanya duniani. Aye Mungu, na sisi tuje tuwe unatueleza katika pepo yako ya Allah, ya Allah. Hayyu la yamutu, Mungu wewe una uhai lakini kufa wewe hufi ya Allah. Allahu mawjud bakia, Mungu utabaki milele ya Allah. Wewe si kama Firauni alijiita ni Mungu lakini yeye akafa ya Allah. Alikuwa ni Mungu wa uongo ya Allah. Wewe ndio Mungu wa kweli. Angalia umefunua mchana ya kutafutia maisha, angalia ukatoa jua linaogelea njia yake mpaka likafika mashariki, tena ukauvua mchana ukaingiza usiku, tukapata starehe kulala, tena ukautokezea sasa mchana ukutafutia maisha. Hata hivi sasa ni mchana huu ya Allah. Hii ni ishara ya kukujua wewe upo ya Allah. Angalia ulivyorufaisha mbingu yako ukaifanya kama paa la nyumba ya Allah, na ukatandika ardhi yako ukaifanya kama bustani ya Allah.
Ndio tunalima, ndio tunapanda. Wa anzalna minal mu'sirati ma'an thajaja linukhrija bihi haba wa nabata. Mungu si ndio anatububujishia maji kutoka mawinguni na ukaamrisha ardhi yako ikatoa mimea, ikawa na mashuga, ikawa na punje punje. Mungu si ndio tunatumia kula kutokamana na hofu ya njaa, ndio tunapata nguvu ya kuabudu ya Allah. Mungu, hii ni ishara ya kukujua wewe upo, ndio maana tunakuomba ya Allah. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimin wal muslimat wal haya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Mwenyezi Mungu amesema wakati mkimaliza dua yenu basi nikopesheni mkopeshe. Mungu, tumekupa dua yetu hii, ndio tumekuachia wewe, umetuzunguka kwa kila jambo ya Allah, ya Allah. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma rabbana jami'un nasi liyawmin la rayba fihi inna Allaha la tukhlifu al-mi'ad wa taqabbal samiu wal alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammad jami'il anbiya'i wal mursalin wa alihi wa ashabihi ajma'in bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamu alal mursalin walhamdulillah. Qabul bijar.
Kabul. Shukran sana.
Naam.
Mwenyezi Mungu akubariki.
Amin.
Na pia vile vile
Inshallah.
tunategemea mengi kutoka kwako inshallah.
Amin.
Allah akulipe badali inshallah.
Amin, amin, amin.
Na bila shaka watu watafaidika na katika hiki ulichokitoa, na dua hii itawafikia watu wengi, kwa sababu tumeona walio mfano wako wewe na asubuhi visi fasari yato.
Amin. Inshallah. Naam, naam.
Kweli uongo mzee?
Kweli sawa sawa.
Simuona asubuhi hapa umedamka mapema na baridi lote. Na maji ya huko ni hatari.
Na kweli. Na Mungu amemwambia Muhammad.